Si ndio haya tunayaona leo? Mayahudi na Manaswara wakifanya birthday na sisi tunafanya. Mama zetu hao, wanawake wetu wa leo, Mayahudi na Manaswara wameleta sijui kama ni baby shower, sijui bride shower, wadada zetu wanafanya. Tunasema usiku na mchana kwenye hizi mimbar, tunawakumbusha wewe ukishakufa hiyo bride shower, baby shower, sijui kitchen dawa, sijui nani hii, sijui wanasema kama ni full moon party, kama ni hivyo, havitakusaidia kitu hata hivi. Wale ambao mnaofanya birthday, huu ni ujumbe kwenu, ambao mnafanya baby shower, bride shower na zingine nyingi, zipo nyingi sizijui hata nikizisema hapa mtanicheka, sijui hata kuzisema, kwa sababu ya kupenda starehe za dunia. Starehe kila siku uwe na party, leo una party, kila weekend, every weekend uko na party, una party. Party gani hizo? Party ni za nini hizo? Sherehe ni za nini? Tarehe 25 inakuja mercredi, Ijumatano ya wiki ijayo, kuna Waislamu wataenda kuvumba wali wa Noeli, wataanza kutafutana, labda wako na watu ambao wanafahamiana, unaarifiwa na wewe, bwana, unaona ewe Abdallah urahawi kazi, unaenda kushirikiana wewe. Muislamu kuwa na msimamo wako sawa. Tunao ambao si Waislamu, ni ndugu zetu, labda tuwalinganie waingie katika Uislamu, tusiwafanyie ubaya kama hawajatufanyia ubaya, tuwafanyie wema, lakini tusije tukauvaa ukafiri wao, tusije tukapoteza msimamo wa dini. Umewafanya kama hao ndio watu wako. Sasa muda wa swala hauendi kuswali kwa sababu hao hawajui wanaswali. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume ameshasema almar'u ala dini khalilihi, mtu anakuwaga kwenye dini ya yule ambaye alimfanya kuwa rafiki yake. Ukimfanya rafiki yako ni mvuta bangi, ipo siku na wewe utakokota kamoshi kidogo. Ukimfanya rafiki yako ni mtu asiye swali, ipo siku na wewe utaanza kuacha kuswali. Ukimfanya rafiki yako ni mtu ambaye ni mshirikina, anaamini shirki, ipo siku utapatwa na matatizo, atakushawishi, wewe mbona unazubaa, mimi nina mtaalamu wangu huko, wewe twende akufanyie mambo, mambo yako yatakuwa vizuri, hizo biashara zako zitakuwa sawa. Nenda ukamshirikishe Allah kwa sababu ya biashara za kidunia ili upate pesa, lakini utapata, alafu na akhera hauna fungu hata hii, na jalili moja la peponi hutoliona. Allah anasemaje? Allah anasema Rabbul Izzati wal Jalal, man kana yuridu hartha al-akhirati nazid lahu fi harthihi, yule ambaye anayetaka machumo ya dunia, yule ambaye anaishi duniani, matamanio yake makubwa, anapambana, juhudi zake nyingi, anatafuta nini? Akhera. Allah anasema Rabbul Izzati wal Jalal anasema nazide lahu fi harthihi, huyo ambaye anaishi duniani kwa kuitafuta akhera tutamzidishia. Yani maana huko akhera Allah atazidi kukuwekezea, Allah atazidi kukuwekezea, anakuwekea vingi katika neema za peponi. Kisha Allah akasema waman kana yuridu hartha dunya, na yule ambaye anayetaka machumo ya dunia, yule ambaye anataka vya duniani, yani yeye anaishi maisha yake, tamaa yake kubwa ni kwenye dunia. Usimwambie kitu kuhusu dunia, na ukija kuigusa dunia yake mtagombana. Usimharibie kitu. Hawa watu ambao mapenzi yao makubwa ni dunia, Allah subhanahu wa ta'ala anasema nutihi minha, tutampa fungo la dunia, tutampa miongoni mwa zile neema ambazo ndogo ndogo ambazo tumeziweka dunia. Hakuna mtu ambaye aliipendaga dunia akaipenda sana akafanya machafu yote kwa sababu ya dunia, Allah alimpaga hata robo ya mali zilizoko duniani, hakuna. Na ndio maana Allah akasema mwenye kupenda dunia tutampa minha, tutampa fungo baadhi katika vile vitu vya nini, vya duniani. Yule ambaye mnamsikia ni tajiri wa kwanza dunia nzima, yule ambaye mnamsikia ni tajiri wa kwanza dunia nzima, mali zilizopo duniani ambazo Allah ameziweka duniani, hana milki hata ya robo ya mali ambazo Allah aliziweka duniani. Yule ambaye mnamsikia ni tajiri wa kwanza duniani, hata robo ya mali ambazo Allah aliziweka duniani hana. Alafu wewe umekaa unafanya maasi kwa sababu ya dunia. Ipo siku utakutana na Allah, ipo siku utakutana na Rabbul Izzati wal Jalal. Ukiipenda dunia Allah atakupa tu, atakupa fungu. Hata akikupa mamiliari na mamiliari ya madolari, haujafikia hata robo ya mali zenye ziko duniani. Kuanzia watu walichimbiaga dhahabu, washaka zimaliza. Mali ziko nyingi, masusol ziko nyingi hapa.
Washagazimaliza na hamtozimalizaga mpaka siku kiyama kinasimama. Alafu unataka uikusanye dunia kana kwamba siku utazikwa utapelekwa na hivyo ambavyo uko unavikusanya. Unamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Naye ashagazikwa akakwenda kuzikwa na gari lake, akakwenda kuzikwa na dhahabu zake. Nani? Na ukizikwa nazo utafuna kufufuka kwa sababu umezikwa na dhahabu zako. Hakuna lolote mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hawa wenye kupenda dunia Allah atawapa fungo. Hizo dhahabu ambazo wanamiliki za mamiliari na mamiliari ya madolari, hizo dhahabu hazina hata robo ya mali za duniani, hazina hata robo. Allah atakupa fungo katika maisha ya dunia. Walaisa wama lahu fil akhirati min nasib, na huyo mtu akhira hatakuwa na fungo hata hili hata limoja. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wanaomcha Rabbul Izzati wal Jalal, wale ambao tunaitafuta dunia ili tupate wepesi wa kuitafuta akhera, na wala tusiwi miongoni mwa wale ambao wenye kuitafuta dunia wakaisahau akhera.